Yo, so what's up my people? How you doing? How you doing? So niko hapa Singida. Kuna mzee ambaye anakuaga ni shoeshine wa miaka mingi and then this guy is very smart. So leo kwenye ArrivalTV nataka nimfanyie mahojiano ili tuweze kujua siri ni nini, yani mbona inakuwa namna hiyo. Thank you so much for joining. Mzee ni shoeshine na amekuwepo hapa kwa muda mrefu, lakini kilichonivutia zaidi ni vile yuko smart sana, na tunataka tupige naye story kidogo kujua siri zaidi ni nini na mbona iko hivyo, kwa sababu sio kawaida sana. Mzee Musa, mimi nakujua kama Mzee Musa, lakini utatuambia vizuri majina yako zaidi ni nani kwa wanaokutazama.
Mm. Mhm. Mhm.
Ndio, majina zaidi ni nani mzee?
Mhm. Mimi naitwa Juma Shabani.
Juma Shaban.
Mhm.
Aha.
Eh,
Ulisema ulibadili dini.
nibadili dini, nikaitwa Juma Shabani.
Ndio. Ah. Aha.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndio.
Mm.
Mzee, kwanza kilichonisababisha leo ni kuhoji.
Eh. Eh.
Mimi nimekufahamu kwa muda mrefu, lakini usmati wako
Mhm. Eh. Eh.
usmati wako kwenye kazi hii ambayo unaifanya haifanani kabisa.
Eh. Eh.
Sasa kwanza, we ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji hapa Singida.
Aha.
Ni mwenyeji, nimezaliwa hapa hapa Singida.
Umezaliwa hapa hapa Singida. Aha.
Nimetokea familia maskini sana.
Aha.
Napenda kujishughulisha kwenye shughuli zangu hizi ndogo ndogo toka mdogo.
Aha.
Nimewahi kufanya fanya kazi kwenye viwanda viwanda fulani, lakini sikufanikiwa maisha, na ndio mpaka sasa hivi nimekomaa
Aha. Aha. Aha.
kujiendeleza, sikukata tamaa.
Aha.
Kuhusu maridadi wangu, huu maridadi wangu nimeanza yani nilikuwa nakipenda toka mdogo mimi, toka mdogo.
Aha. Toka mdogo. Ehe, ehe.
Toka mdogo kwa napenda kujipenda tu hivi.
Aha.
Yaani mimi naweza nilale chini bora ninunue hata nguo ya maana nivae tu nionekane hata kama sina mia ni mimi, yani mimi nimependeza.
Safi sana. Aha, aha.
Kwa hiyo mimi waga najipenda sana kawaida yangu.
Kawaida yako.
Ehe, watu
Kwanza hii staili yako ilikuwaje ukachagua namna hii? Hii maanake nakuonaga sana ukiwa hivi hivi, hii staili yako inaitwaje na ilikuwaje ukachagua hii staili ya namna hii?
ehe. Hii ni staili yangu mimi binafsi.
Mhm.
Mshanifuata watu hapa bwana, hizi kofia bwana unatoa wapi? Anambia hizi kofia bwana mimi na design mimi mwenyewe.
Okay. Kwa hiyo unashona we mwenyewe au unazikuta zimeshashonwa?
Nashona mimi mwenyewe. Mimi nashona mimi mwenyewe.
Okay.
Vazi langu hili.
Mhm.
Alafu mimi toka mdogo huwa sipendi kuvaa nguo ya kufanana na mtu fulani.
Mhm. Mhm. Ndio.
Hapana.
Mhm.
Vazi langu mimi huwa la kawaida. Yaani napenda nivae tofauti na vazi la mtu mwingine.
Tofauti. Mm.
Sipendagi labda shati langu lifanane na fulani.
Mm.
Hapana.
Mm.
Mimi nguo zangu nakuta ziko design nyingine kabisa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hizi kofia mimi na design mimi mwenyewe.
Mhm.
Vazi ambaye mimi nimelichagua mimi mwenyewe.
Mhm.
Wengine wananiita papa.
Papa, yaani unafananishwa na Wakongo. Mhm.
Hapa hapa ndo yani hapa hapa nilipo hapa mtaa huu.
Aha. Aha.
Yaani najulikana kwa jina Papa.
Papa.
Papa mimi ni mji wa Singida huu wote.
Wote wanakujua.
Wananijua, nenda pale bwana utamkuta Papa.
Aha.
Yuko smart hivyo.
Mhm.
Kuna mtu anaweza kaja hapa labda akakuta mimi sina kazi, yani kazi ni, yani nasubiri kazi, nimekaa kona pale, nimevaa labda suti yangu, Nakuta nikausingizi nimenipitia, nikasinzia.
Mhm. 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 Aha.
Mtu anakuja ananiuliza, "Ai bwana, fundi yuko wapi?"
Mhm. Fundi yuko wapi? Aha.
Bwana, siku moja nilikaa hapa nasinzia, nimekosa kazi, nasubiri kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaja mama moja bwana hapa.
Mhm.
Na wewe umekaa pako umechoka na msubiria fundi.
Anajua na unasubiria fundi.
Ehe, nikamwambia fundi ni mimi. Ah, hamna.
Mhm. Wewe sio fundi.
Wewe sio fundi.
Mhm.
Fundi hawezi kukua hivi.
Mhm.
Ambia ni mimi mama.
Mm.
Ni mimi kabisa. Kweli huyo mama aliondoka.
Mhm.
Hakutaka kufanya kazi yangu, nimfanyie kazi.
Kwa nini? Mm. Kwa nini una Mm.
Hakuniamini.
Kwa jinsi ulivyo smart. Mhm.
Hakuniamini. Huyu mama naye vipi bwana amenikatili, mimi nasubiri hela hapa.
Mm.
Kwa hiyo mimi bwana kawaida yangu ni hii.
Mm. Kawaida yako ni hiyo.
Baba.
Labda watu wanapokuchukulia, changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kazi zako hizi kulingana tu na usmati wako?
Ase.
Yaani mtu anakujaji kwa sababu tu ya usmati.
Yaani changamoto kweli hapa nimewahi kuzipata.
Mm. Mhm.
Mtu anakuja hapa bwana, hii kazi yako bwana, uko smart hivi au una kazi nyingine? Ambia hapana, hii ndio kazi yangu bwana.
Mhm. Ushawahi kuitwa labda mtu wa usalama labda wewe?
Ehe, umeshanitupa huko, lakini sasa mimi nilimwambia mimi ni mtu wa kawaida kabisa bwana.
Au bwana Musa kweli wewe bwana ni shushu? Eh? Wewe bwana.
Sipo bwana huko, sipo bwana huko, sipo.
Eh?
Yaani mimi ni mtu wa kawaida tu, mtu wa kawaida sana.
Mm. Ndio. Na ulijaliwa watoto wangapi?
Labda mimi na watoto kama watano hivi.
Mm. Kama watano. Na kuna yeyote mmoja ambaye labda anafanya kazi kama yako?
Amna.
Hamna. Mm.
Amna.
Okay. Na hii kazi umefanya kwa miaka mingapi?
Mimi hii kazi nimefanya kwa muda wa miaka kama 7 hivi.
Mm. Kama 7. Na mwanzoni kabla ulipataje wazo la kuingia kwenye hii kazi? Kabla hujaingia humu ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nimekaa sana Mwanza, nimefanya kazi ya daladala sana Mwanza, Konda, piga debe sana.
Mm. Ulikuwa dereva au konda? Mhm. Mhm.
Nimejiendeleza hivyo, nikaingia kwenye kiwanda fulani cha samaki, nikafanya kazi pale, nikajiendeleza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikaona acha niende nyumbani Singida.
Mm. Singida. Mhm.
Kaja Singida hapa.
Mhm.
Nikaja Singida ndo nikaja kupata kaeneo haka.
Mm.
Ndio nikawa niko hapa,
Kaona ufanye hapa. Okay.
lakini kwenye watu wanavyonifikiria sivyo kabisa.
Mm. Mm.
Mimi ni raia mwema kabisa.
Okay.
Mimi ni raia mwema kabisa.
Kwa hiyo miaka 7 umefanya hii kazi. Na labda kwa mwezi unaweza ukatengeneza shilingi ngapi kwa hii kazi?
Mimi hapa kweli, mimi na kibubu changu nakitaka, nikipata kila siku natupa 3,000 3,000 kwenye kibubu.
Mm. Kila siku 3,000.
Kwenye kibubu 3,000 3,000 3,000.
Mm. Mhm.
Miezi miwili naweza kuangalia kwenye kibubu changu na kutana na hata na 300,000.
Mm. Mm.
Ndio naishi, maisha yanaendelea.
Na watoto wanakula, wanaishi.
Na watoto wanakula, naishi Ndio hivyo.
Yeah. Yeah. Sasa unawaambiaje sasa wale wengine wanaofanya kazi kama hii lakini hawajali kabisa mzee, mpaka soksi ni nyeupe. Soksi, kiatu sasa. Kiatu sasa mzee ya laki za pesa bwana.
Hii ndio. Wapi?
Ona hicho kiatu mzee.
Kawaida. Kawaida tu, kawaida. Mimi napenda kujiweka smart, napenda kuwa smart.
Kuwa so smart. Mm. Lakini kwa mfano wewe ukiendaga kwa mafundi wengine, kwa sababu labda unaweza ukasafiri, unataka zako kiatu kimeleta shida, unataka kurekebisha.
Nitoka mdogo.
Ukienda kwa mafundi wengine hasa hapa Tanzania, ni kweli wako kama wewe?
Hamna.
Hapana, wachafu sana.
Hamna. Hamna, wachafu sana.
Mm. Mm. Kwa hiyo shida inakuwaga ni nini?
Hamna.
Mm.
Labda wapo, labda wapo, ila hapa Singida sijaona.
Mm. Binafsi mimi kusema ukweli sijawahi kuona fundi kama wewe.
Na kweli wanakuja hapa paka watu wanasema la, asiwe unajali kazi yako bwana, uko smart, uko smart kwa kweli, uko smart bwana, uko smart kwa kweli.
Mm. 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 Mm.
Hakuna fundi ambaye yuko smart kama wewe.
Ndio.
Na mimi ndo yani ndo huruka yangu itoka ni mdogo, toka mdogo, yani napenda kujipenda hivi.
Mm. Na watoto wako, una watoto wa kiume wangapi?
Mtoto wa kiume ninaye wawili.
Wawili. Kati yao nao kuna ambao wako smart?
Wapo.
Mm.
Wapo, ila hawezi kufikia hiyo.
Sio kwa level hii.
Sio kwa level hii.
Yeah. Labda suti kama hii ni nini sasa? Tunaita suti, tunaita nini hii design yako hii?
Hii ni mchanganyiko wala sio suti kamili, ila mtu akiangalia anaweza kasema suti.
Mm. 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 Mm.
Ila hii sio suti bwana.
Ni mchanganyiko.
Mchanganyiko.
Ndio. Na kwenye ofisi yako wewe ulishawahi kumfanyia mtu gani maarufu zaidi kazi hapa na aka appreciate kile ambacho umefanya?
Hapa kwa kweli huwa wananipongeza bwana, kazi yako nzuri bwana.
Mm. Mm.
Nitakuja tena bwana. Na kweli wateja, kuna mmoja alikuja, bwana fundi, nimeelekezwa bwana nije hapa posta, natoka Nzega mimi.
Mm. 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 Ndio. Aha.
Mimi natoka Nzega.
Mhm.
Nimeambiwa kazi yako ni nzuri bwana. Unaenda pale posta bwana, utamkuta mzee mmoja yuko smart sana.
Mm.
Anakutengenezea kazi yako vizuri.
Mhm.
Mwambia bwana, mimi natoka Nzega bwana, nielekezwa nije hapa.
Mm.
Kwa nimeleta viatu vyangu bwana, nitengenezee. Ambia karibu sana.
Mm.
Nikamtengenezea viatu vizuri.
Mhm.
Mpaka kaahidi bwana, atakuletea na wateja wengine bwana.
Mm.
Kweli huwa anakuja jamaa huyo kunipa hai.
Mhm. Mhm.
Basi ndio hivyo bwana.
Okay. Yeah. Changamoto ambayo unakutana nayo sasa kwa viatu, mtu analeta kiatu kinatema, au hujawahi kutana na vitu kama hivyo eh?
Hivyo waga si hivyo waga si vigusi, namwambia naenda sehemu nyingine.
Yeah.
Hivyo mimi huwa napenda
Na changamoto huwa inakuwa nini? Kubrush viatu.
kama hivi.
Eh.
Kama kinatema sana.
Unaambia bwana kwingine.
Naenda kwenye sehemu nyingine.
Na wewe kama mtaalam sasa wa hii kazi, kwa sababu kila kazi na utaalamu wake, unahisi nini kinasababisha viatu vinanuka hasa kwa wanaume?
Ni uchafu wa mtu.
Uchafu wa mtu.
Uchafu wa mtu.
Mm.
Mtu anaweza akakaa akatembelea viatu hata kufua hamna.
Mhm. Mm.
Sasa ni huyo ni uchafu wa mtu.
Mm.
Huo ni uchafu wake mtu.
Okay. Kwa umri wako sasa una miaka mingapi?
Mimi na miaka 59.
Mm. Miaka 59. Unajua kuna vijana wana umri mdogo lakini ni wachafu, yani hawajipendi, wamejikatia tamaa.
Kweli. Na kweli.
Na unawaona wapo.
Na kweli. Na kweli.
Ujumbe wako ni upi kwa vijana wa kiume?
Vijana hawa, vijana wetu hawa wanaona, wengine kwanza wanashangaa unaponikuta hapa.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta wanapita wanasimama kabisa wananiangalia, mzee anashona viatu yuko smart.
Mm.
Ambia, hii ni kazi yangu. Nyinyi si mnaogopa kufanya kazi, mnaona aibu.
Mm.
Hii ni kazi yangu bwana, mimi napiga kazi.
Mm.
Mwingine anakuja anaambia, mzee unafanya kazi uko safi kweli, uko smart bwana.
Mm.
Uko smart kweli. Anambia ndio kawaida yangu.
Mm.
Mimi smart wangu toka mdogo bwana.
Mm.
Toka mdogo.
Labda Bwana Musa, kwa mtu sasa hivi anayekutazama awe Tanzania, kwenye kazi yako hii ambayo ukipata inaweza kasababisha ofisi yako iwe nzuri zaidi ya hapa ilipo.
Hii ofisi yangu natamani kabisa nizibe huku pembeni huku.
Mm. Mhm.
Nizibe nipate labda nipate pesa nizibe huku pembeni.
Mhm.
Nizibe vizuri kabisa huku pembeni huku.
Mhm.
Niimarishe vizuri kusudi wateja waje kwa wingi.
Mm. Yeah.
Kwa sababu kukaa hivi niko smart hivi, kukaa hivi waziwazi hivi sio mimi, yani mimi naona sio vizuri.
Mm. Mm. Yeah, mfano hata ukawekewa tu vigae nini, yani kawa smart kabisa. Mm.
Natakiwa hivyo.
Mm.
Takiwa hivyo kabisa, naomba.
Lakini pia unaweza ukauza na viatu. Kwa mfano ikiwa imekaa vizuri, unaweka na viatu unauza na nini, vitu kama hivyo.
Lazima ndo naomba Mwenyezi Mungu.